Mambo ya Vision 2030 inaendelea. Hata ukiangalia scorecard yetu, tarudi nyuma kidogo, kuna projects zile zinaendelea kama hii ya Rironi hatujaweka kwa sababu haijaisha.
Ndio. Mau Summit.
Kama ile reli kutoka SGR kutoka Naivasha kuelekea Malaba, Kisumu, bado imeanza inaendelea. Lakini kitambo ifike 2030 utakuta kwamba kuna projects nyingi zimeendelea.
Aha.
Sasa si mambo ya rais, ni mpangilio ya uchumi kulingana na wataalam. Hata kama tungekuwa na rais mwingine isipokuwa Rais Ruto, itabidi aanze mazungumzo.
Ndio.
Unajua Vision 2030, dira ya 2030 ni dira yenye imezaa katiba yenye tuko naye.
Ndio.
Katiba ya 2010 imezaliwa na dira 2030. Ilizaliwa kwa njia gani? Ilizaliwa hivi: tulikuwa na zile nguzo, zile pillars ya Vision 2030. Kulikuwa na nguzo ya kijamii, social pillar, kulikuwa na nguzo ya uchumi, economic pillar, tumekuwa na nguzo ya siasa, political pillar.
Naam.
Katika nguzo ya siasa ya Vision 2030 tuko na mambo ya tunasema usawa, equity.
Naam.
Alafu tuko na maneno ya kuwa pamoja, inclusivity. Tuko na ujumuishani.
Ujumuishaji.
Tuko na mambo ya haki ya kibinadamu, human rights.
Ndio.
Na ukaangalia kwa katiba yetu tukaweza kuweka katika chapter 4. Sasa kwa sababu ya hizo hiyo maneno ya political pillar, Vision 2030 ikaleta mazungumzo, ikaleta Constitution 2010.
Naam.
Sasa Constitution 2010 inasema ukitaka kuleta mjadala mpya kama ya maendeleo na mambo zingine, lazima watu wazungumze, participation.
Ndio inaitwa public participation.
Waona? Sasa ile kitu imefanyika ni kwamba wale wakurugenzi wa Vision 2030, the CEO na chairman na wale watu yake, waliweza kuelezea rais kwamba Vision 2030 inakuja sasa mwisho yake, lakini MT plan yao inaisha mwaka ujao 2027, na lazima kabla haijaisha tuwe na mpangilio.
Naam.
Ndio kwa sababu rais ameita Wakenya kwa niaba ya wakurugenzi wa Vision 2030, kwa sababu yeye ako na hiyo responsibility kama rais kuanzisha mambo kama hizo.
Aha.
Ndipo akaita Profesa Anyang' Nyong'o mwenye alikuwa waziri wa planning wakati ya serikali ya Kibaki, na ndipo wakati yake tukakuwa na Vision 2030.
Yeah, wakati wa serikali ya nusu mkate. 30. Okay.
Unanipata? So si mambo ya rais, si mambo ya kampeni. Na pia ukishachaguliwa kwa kiti ya siasa, kampeni yako inaanza siku hiyo umechaguliwa kulingana na vitendo zako.
Aha.
Unanipata?
Nakupata vizuri sana.
Ukiwa utaharibu nchi, basi unajua kampeni yako imeanza ya kwenda.
Aha.
Ukifufua nchi, kampeni yako pia imeanza ya kufanya nini?
Ya kwenda.
Ya kurudi, ya kubaki.
Oh, ya kubaki.
Unanipata? Sasa kampeni si kitu ya siku moja.
Aha.